Sana na nimefarajika sana kuona tulikuja tukaona kama ni maskhara, lakini leo hii tumehitimu na tunakabidhiwa vyeti. Kiukweli ni kupongezeni. Kwa upekee kabisa napenda ni mshukuru na tuendeleeni kumwombea dua rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, azidi kutusimamia kwa upendo. Mheshimiwa Rais alipokuja na ile dhana ya uchumi wa buluu, walio wengi waliona ni maskhara, lakini kila tukenda tunaona namna gani uchumi wa buluu unavyokuwa na faida kwetu sisi. Lakini pia ni mshukuru sana mkurugenzi wa Blue Alliance, amekuwa nasi kipindi chote. Ni juzi tu tulikuwa naye katika doria mbalimbali kuhakikisha kwamba uchumi wa buluu katika wilaya yetu hii ya Micheweni unaimarika, wavuvi wanavua kwa ile mitego ambayo serikali wanaitaka. Lakini chengine leo hii tunaona wakulima wa mwani kupitia Blue Alliance ambao muko huku maeneo ya Makangale Tondooni, leo hii mnahitimu mafunzo yenu ya kuogelea, jambo ambalo sasa litakuwezesheni nyinyi kwenda kuvua sasa unaona nitachanganya. Litakuwezesheni nyinyi wakati mnapokwenda kulima mwani kina kirefu cha bahari. Kiukweli niendelee kuwashukuru sana, lakini pia niwashukuru walimu wetu kwa jitihada kubwa ambazo wametuonyesha kutufundisha mpaka leo tukakabidhiwa vyeti. Na hapa tunaona katika mafunzo haya tunaona kuna akina mama zetu ambao wana umri zaidi ya miaka 50 wameweza kuhitimu mafunzo haya. Lakini pia na vijana, kuna watoto wetu ambao wako umri wa miaka 18 nao wamehitimu mafunzo haya. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, akina mama wenzangu, twende tukawe walimu kwa wengine. Mwalimu aliniambia hapa kwamba kuna wengine wako mitaani ana umri wa miaka 30 tu anasema kwamba eti umri umempita hawezi kuogelea. Leo namuona mamangu Mama Maria namna gani anavyopiga maji. Kwa kweli huu ni mfano na sisi tukawe walimu kwa wengine. Mimi nishukuru sana kwa sababu wilaya yetu ya Micheweni ni ndio wakulima wakubwa wa kilimo hichi cha mwani. Na sasa hivi mwani unaohitajika ni ule mwani ambao unapandwa kwenye kima kirefu cha maji. Kwa hiyo niombe wahitimu leo 15 ambao tumehitimu mafunzo haya, basi niombe Blue Alliance waweze kuwawezesha akina mama wengine, kwa sababu tuna akina mama walio wengi ni wakulima wa mwani katika wilaya yetu hii ya Micheweni. Kwa hiyo hii elimu ambayo akina mama hawa wameipata, basi waweze kuwapatia akina mama wengine. Na mimi niseme kama mkuu wa wilaya hii ya Micheweni, niko pamoja nanyi bega kwa bega kuhakikisha ukulima wa mwani katika wilaya yetu hii ya Micheweni unakuwa, kwa sababu tunaona kwamba tuna kiwanda chetu kile cha mwani ambacho Dr. Hussein Ali Mwinyi anatujengea. Kile kiwanda kitakapokamilika kinahitaji tani 30,000 kwa mwaka. Kwa hiyo niwaombe sana tuendeleeni kuwatoa wale akina mama ambao hadi leo bado wanakaa tu wanajiona labda ni watu ambao hawana shughuli za kufanya, kumbe shughuli zipo. Wajitoe kule, tuje zetu baharini tushughulike na kilimo cha mwani.
Ni kweli, lakini hapo watakamilisha hapo sasa hivi. Kwa kweli tukikamilisha kama hii ya boti ya kwenda kuianisha pale kuogelea kwa ajili hapa kwa zetu. Basi bora wangeshauri pia mwalimu tuwatie botini.
Wangeenda kwa pamoja, waambie waende
Biasha,
baadaye tena wakapita.
wape nafasi alafu uende kwa pamoja, au ende mmoja alafu ende mwingine.
Wana wasiwasi na wale pale, kwani hii.